Sasa ni kufahamishe jitihada za mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji baada ya Kibu Denis kuweza kukataa kusaini mkataba mwingine kwenye klabu ya Simba, basi jitihada zimekuwa ni kubwa sana kwa Fiston Mayele kuweza kuvunjiwa mkataba akiwa katika klabu ya Pyramid ili mradi aweze kuja katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na yote yanawezekana kwa mwekezaji Mohamed Dewji kwa sababu amezidi kuona kabisa kwamba kuna nafasi pekee sana ya kufanya usajili wa kueleweka na kuwapoteza wachezaji kama Kibu Denis ama Clatous Chota Chama ambao wameweza kuonekana kuweza kuikataa na kufanya usaliti kwenye klabu ya Simba baada ya kugoma kusaini mkataba mwingine. Basi imekuwa ni ishara ambayo Mohamed Dewji kwa kupitia mtandao wake wa Instagram, lakini akiweza kuingia Insta live na kuongea na mashabiki wa klabu ya Simba kwamba watulize pressure, watulize munka, lakini pia wawe wapole. Kila jambo linahitaji subra, na penye subra manake pana utulivu mkubwa sana wa kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Hivyo Fiston Mayele ameonekana kuwa ni nyota njema sana kwa klabu ya Simba, na hata mwenyewe pia Mayele ameonekewa sasa hivi kuwa na mwelekeo mkubwa sana wa kupendezewa kuchezea kwenye klabu ya Simba. Watu wengi waliamini kwamba kesho na kesho kutwa Mayele anaweza akarejea kwenye klabu ya Yanga, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Siku zote huwa anasema kabisa kwamba wachezaji hawana timu, yaani watu ambao walioamini kwamba Kibu Denis hatakuja kuondoka kwenye klabu ya Simba ama Clatous Chota Chama ama Fiston Mayele kurejea kwenye klabu ya Yanga, lakini ni mambo ambayo wachezaji siku zote wamekuwa na mapenzi yao binafsi. Kwa hiyo kila mmoja anazidi kusubiri ile airtime ambayo usajili ufunguliwe rasmi, ili mradi Mohamed Dewji aweze kufanya yale ambayo amekuwa akiahidi sana kwamba pana uwezekano wa Fiston Mayele kurejea katika ardhi ya Tanzania kwa kuvaa jezi ya Wekundu wa Msimbazi. Usisahau kuweza kusubscribe. Hii ni Hatuboy Media.